Tulikuwa tupo ndani ya geti, tukashangaa mmoja wetu ameanguka na wapili wetu ameanguka, risasi ziliwapiga. Tukabahatika kuwachukua kuwapeleka Muhimbili. Wako Muhimbili wanapata matibabu, na hao ni watoto wa upande wa mjomba ambao amezaliwa na mama yetu. Na mwingine alikuwa ni maeneo ya Mabibo, Dar es Salaam. Alikuwa tu ndani muda wa jioni, akasema wacha nitoke nitafute chakula lunch hapa. Ile ametoka tu hivi kufika tu ndo anakaribia kuona barabara hivi, akashangaa amepigwa akaanguka. Hamna mtu aliweza kumchukua kwa sababu ya zile taharuki za kukimbia huku na kule. Mwili wake umechukuliwa na gari la serikali na mpaka sasa hivi hatujui alipo.
Tuzungumzie wale ambao mlikuwa mmeketi pamoja, walikuwa na majeruhi kiasi gani?
Wao tuliwapeleka katika hospitali ya Muhimbili. Ndio huyo mwingine hajafungwa antena mpaka sasa hivi. Huyo mwingine ameshafungwa, yule alipigwa ya mkono ameshafungwa antena. Huyo mwingine bado anaendelea na matibabu, alivunjika paja. Na hatimaye hapo hapo maeneo ya Mkwajuni walikufa watu ambao ni zaidi ya 10, na zingine nao kilipu kama za watu wa tatu nilibahatika kuwachukua kwa mbali, walipigwa risasi hapo hapo muda wa saa 10 jioni, na muda huo kulikuwa hamna maandamano, maaskari walikuwa wanapita na kupiga risasi ovyo.
Na je, mmeruhusiwa kukutana nao wakiwa hospitalini?
Aliruhusiwa mtu mmoja, hawakutaka mtu mwingine wa familia aende, na yule mtu alikuwa kule ndani naye alikuwa anaandika message kwa siri, alikuwa hamruhusu kupiga simu wala kupokea simu.